Katika kufanya uchaguzi wa kozi yoyote ama taaluma ya kusomea, unapaswa kufuata mambo yasiyopungua manne ili kufanya uamuzi sahihi katika kuchagua kozi yako hiyo husika. Moja ya kozi ni no, I mean, moja ya kitu cha kwanza ni passion. Kwanza ujitazame wewe binafsi, passion yako ni kitu gani? Ujitazame passion yako ni kitu gani? Passion yako iko wapi? Eh? Passion yako labda mimi napenda sana na teknolojia. Ukishajua kwamba passion yako unapenda teknolojia, automatically utajua kwamba kwenye hiyo teknolojia unatakiwa kusoma kozi gani ili uweze kufanya kazi effectively, kwa sababu kozi unayochagua ndio maisha yako. Unaona? Ndio utaenda kufanyia kazi katika mazingira, utaenda kuhudumia watu, ndio itakao kuingizia kipato. Kwa hiyo ujumla ndio maisha yako, kozi yako. Kwa hiyo ukishakuwa na passion, unachotakiwa kukitazama kitu kingine, malengo binafsi. Uwe na goals kwamba naenda kusoma hii course kulingana na passion yako, nalenga kitu gani? Unataka labda kusoma agriculture, unalenga kufanya nini katika masuala ya agriculture? Haya, unaenda kusoma labda software engineer, unaenda kusoma IT, unalenga kufanya nini katika hiyo IT? Unaona, katika ulimwengu wa teknolojia unaenda kufanya kitu gani unachokilenga binafsi? Ukishajua hilo, basi nayo utakuwa katika nafasi nzuri ya kufanya uchaguzi ulio sahihi katika kuchagua kozi fulani ya kwenda kusoma. Okay, jambo la tatu unachotakiwa kufanya ni kuangalia kozi ama interest ulio nayo katika soko la ajira iko vipi. Na hapa kwenye ajira naomba tuitazame katika nyanja mbili. Tutazame ajira katika kuajiriwa na serikali ama makampuni binafsi, lakini pia katika kujiajiri. Tunavyojua nowadays kazi ni chache, alafu wanaozihitaji ni watu wengi. Kwa hiyo unapotazama katika swala la ajira, uangalie binafsi katika kujiajiri na kuajiriwa. Nikisema nijiajiri, nina fursa zipi mtaani ambazo naweza nikajiajiri kulingana na ile taaluma yangu? Watu wengi wanalia kwamba wamemaliza vyuo lakini hamna ajira, hamna nini. Hiyo ni kwa sababu hajui afanye nini kulingana na taaluma yake, ajiajiri kupitia taaluma yake. Sasa wewe kwa sababu bado una nafasi, tumia fursa hii, angalia kozi ipi ambayo nikimaliza naweza nikafanya kazi hii, naweza nikapata ajira haraka, au naweza nikapata ajira kwa muda fulani, unaona, naweza kujiajiri mtaani pasipo na shaka na nikaweza kupata kipato cha kuendesha maisha yangu. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini jambo lingine na la mwisho ni kuangalia gharama katika kozi hizi. Wewe unataka kusoma MD, gharama zake zikoje? Je, una uwezo binafsi wa kuziafford? Wazazi wana uwezo ama yule anayekusponsor labda ni ndugu, ni mjomba, ni kaka, ni dada, uwezo binafsi upo? Kwa ukishajua yote hayo yatakuweka katika nafasi nzuri ya kufanya uamuzi ulioko sahihi katika kuchagua kozi na taaluma zingine katika maisha yako, kwa sababu hiyo taaluma ndiyo maisha yako kwa sasa na si vingine. Lakini all in all, hapo ulipo unatakiwa kukazana sana kufaulu mtihani, kwa sababu ukishafaulu mtihani ndio tiketi ya wewe kuweza kufanya uamuzi huo na ukakubaliwa.